Tathmini tuliyoifanya imebaini vitengo vya ukaguzi vya ndani vyote kijumlisha kuna wakaguzi wa mifumo kwa maana IT auditor 32 tu, maengineer wawili kwenye serikali yote, medical doctors watatu, procurement auditors wanane, wakadiriaji majengo watatu. Orodha hii tunaondoa wale wakaguzi ambao tuliokuwa nao sisi kwenye technical audit kwa maana ya ofisi ya Internal Auditor General. Sasa ukichukulia ukubwa wa serikali, taasisi 486 kuwa na IT auditors 32, unaweza kuona ukubwa wa hili tatizo na umuhimu wa kuanza kufikiria kutatua changamoto hii ya uhaba mkubwa wa wakaguzi, kwa sababu serikali sasa hivi imejipambanua na kujibainisha kwamba ni serikali mtandao. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na dosari nilizobainisha, kazi ya ukaguzi wa madeni kila mwaka ni ishara tosha kuwa kuna mapungufu makubwa katika mifumo yetu ya malipo. Na kwa sababu hiyo serikali imekuwa inaingia gharama kwa kila siku ama kila mwaka mkaguzi, kwa maana mlipaji mkuu wa serikali kupitia ofisi ya mkaguzi mkuu wa serikali kwa maana ya ofisi ya Internal Auditor General kufanya uhakiki kwenye taasisi zote. Ukiachilia mbali gharama ambayo serikali inaingia kwenda kuhakiki madeni ambayo kimsingi kuna vyombo vya udhibiti, kumekuwa na athari hasi kwa washtiri pamoja na wazabuni kwa kuchelewesha ulipwaji wa madeni hayo. Hivyo ni mwelekeo wa serikali katika eneo hili wa kuimarisha mfumo wa malipo katika sekta ya umma ili kupunguza uhitaji wa uhakiki wa mlipaji mkuu wa serikali kupitia Internal Auditor General kwa lengo la kuharakisha malipo ya madeni. Ukiangalia uhalisia, nyinyi wakaguzi wa ndani mtakuwa mashahidi. Kuna watu wanafilisika kwa sababu ya kuchelewa kulipa, ama gharama za mtaji zinakuwa kubwa kwa sababu inalazimika sasa muda uongezeke. Lakini nini kinachosababisha hadi tukafika point tukakosa imani, serikali kuu ikakosa imani hadi mhakiki? Ni kwa sababu mifumo yetu ya malipo kwa maana ile purchase cycle na ile payable cycle ina changamoto. Kwa hiyo mwelekeo wetu kwa maana ya ofisi ya Internal Auditor General ni kuangalia vitu gani vinavyosababisha malipo ya kuna malipo ambayo unakuta wakati mwingine hewa yanakataliwa. Sasa ni lazima tujielekeze katika kutengeneza mfumo huu wa malipo ili tuondokane na hizi athari hasi kwenye uchumi wetu.
Wakaguzi wa ndani mara nyingi mmekuwa mkikagua zaidi ya eneo la matumizi na kuacha eneo la mapato. Naelekeza wakaguzi wote mtoe kipaumbele katika ukaguzi wa mapato ili kuzuia mianya ya upotevu na kushauri vyanzo vipya vya mapato. Aidha, nawataka mpitie taarifa za CAG kuhusu eneo hili la mapato na mfanye ukaguzi wa mapato kwa kushirikiana na wakaguzi wa mifumo ili mapungufu yaliyobainika yapatiwe suluhisho.